Tunashikilia walimu watatu wa shule ya sekondari Kalenge iliyoko halmashauri ya wilaya ya Biharamulo, inaitwa Kalenge Day. Tunawashikilia walimu hao kwa kujihusisha na makosa ya rushwa, hasa matumizi mabaya ya ofisi na kufanya usajili kwa udanganyifu. Katika zoezi la ufanyaji mtihani wa taifa mwaka jana kwa kidato cha 4, walimu wa shule hii walifanya udanganyifu kwa kumfukuza mwanafunzi mmoja shule, jina limehifadhiwa, na baada ya kumfukuza wakaingiza mwanafunzi mwingine kufanya mtihani kwa kutumia namba ya mwanafunzi waliyemfukuza. Na bahati nzuri, Mungu si Asumani, baada ya matokeo kutoka, mwanafunzi aliyefukuzwa aliona amepata division 2, yeye akiwa hajafanya mtihani. Sasa hofu ikaanza na akashangaa kwamba mimi sikufanya mtihani, nini kimetokea? Kwa hiyo mwanafunzi huyo na baba yake wakaja kutoa taarifa Taasisi ya Kuzuia Kupambana na Rushwa siku ya tarehe 19 mwezi wa 6 2020. Na katika ufuatiliaji wetu tukabaini kwamba kuna walimu watatu walikuwa wameshirikiana, mkuu wa shule hiyo anayeitwa Boniface Eliabi na mwalimu makamu mkuu wa shule Bwana Edwin Valentine na mwalimu Gervas Richard, ambao wote tunawashikilia, tumewakamata na tunaendelea na uchunguzi na tunategemea kuwafikisha mahakamani haraka iwezekanavyo mara baada ya uchunguzi kukamilika, kwa sababu wamefanya udanganyifu katika mitihani na wametumia vibaya mamlaka yao kwa kumfukuza mwanafunzi shule kwa kumsingizia kwamba ni mgonjwa ataambukiza wanafunzi wengine, na kisha wakaingiza mwanafunzi. Na bahati mbaya zaidi, mwanafunzi huyo aliyeingizwa ambaye pia jina lake limehifadhiwa alikuwa ni mmoja wa ndugu wa hawa walimu watatu. Lakini pia tumeweza kukamilisha chunguzi mbalimbali za majalada 20, na katika majalada 20 ambayo uchunguzi wake umekamilika tumeweza kufungua mashauri 15 kama nilivyoyataja mahakamani, na mpaka sasa hivi kesi ambazo zinaendelea mahakamani mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 kwa mkoa wa Kagera ni kesi 50 za makosa mbalimbali ya rushwa na zinaendelea na usikilizaji na ziko katika hatua mbalimbali. Aidha, katika kipindi hiki mashauri manne yameweza kutolewa uamuzi, na katika mashauri hayo manne matatu tumeshinda na moja tumeshindwa. Na katika shauri ambalo tumeshindwa bado tumechukua hatua za kukata rufaa kwa sababu hatukuridhika na maamuzi ambayo yametolewa. Mwisho, pengine nitoe wito kwa Watanzania kwamba ni vizuri sana hasa kwa kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi na vipindi vingine vyote tukaepuka kushiriki katika vitendo dhidi ya rushwa, kwa sababu rushwa huwa inadidimiza maendeleo katika taifa, lakini pia inaleta ubaguzi. Kwa hiyo ni vyema tukahakikisha kila Mtanzania anakuwa ni mpambanaji au anashiriki katika mapambano dhidi ya rushwa kwa nia thabiti ili kutaka kuleta maendeleo kwa taifa letu.